Karibu katika makala yanayohusu elimu wilayani Ludewa. Asilimia za ufaulu mtihani wa darasa la saba na la nne katika shule za msingi 24 kutoka kata sita wilayani Ludewa mkoani Njombe zimeanza kupanda katika maeneo kunakotekelezwa mradi wa MAMMIE kupitia shirika la maendeleo kusini mwa Tanzania SHIPO kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la WeWorld, ambapo shule ya msingi Mavala kutoka kata ya Milo imefanikiwa kuchomoza na kuongoza katika mtihani wa darasa la saba kwa shule zote za serikali wilayani humo.
Tulipoanza mradi asilimia za ufaulu zilikuwa kwa darasa la saba asilimia 61 ya ufaulu. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa ufaulu tuutoe kutoka asilimia 61 kwa darasa la saba mwaka 2020 tuupeleke mpaka asilimia 73 mwaka 2020 kwa mradi wa ile awamu ya pili. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kutoka asilimia 61 tumekwenda tumefikia asilimia 80 za ufaulu. Darasa la nne tuliikuta ikiwa asilimia 74, tumeipandisha mpaka sasa inasomeka asilimia 89, ambalo ndio lilikuwa lengo letu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mradi tunaweza tukajivunia kwamba angalau jitihada zinazofanyika kwa namna moja au nyingine zinapandisha ufaulu, lakini pia zinapandisha ule ujuzi wa wanafunzi.
Shule hizo zipo katika kata za Milo, Lubonde, Mlangali, Madope, Mawengi na Luana ambazo zimejengewa miundombinu ya majengo yakiwemo madarasa, ofisi, majiko, mabwalo ya chakula, matundu ya vyoo na miundombinu ya maji. Shirika la SHIPO katika taarifa yake kupitia mratibu wa mradi wa MAMMIE Bwana Nemes Temba kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya elimu duniani yaliyofanyika katika shule ya msingi Mavala hapo Mei 5, 2021 alieleza.
Wanafunzi, naomba tutamke wote Juma la Elimu Duniani. Juma la Elimu Duniani. Ni juma ambalo lilipaswa kuadhimishwa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 mwezi wa 4. Lakini kutokana na sababu za msingi kabisa ambapo nasi tulipanga kuadhimisha siku hiyo ndani ya juma hilo la elimu, siku ile ikaangukia siku ya mitihani ya mock. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizi ilibidi tuahirishe na ikawa siku hii ya leo. Kwa hiyo tunaadhimisha Juma la Elimu Duniani hapa shule ya msingi Mavala, shule iliyo katika kata hii ya Milo na halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Elimu juu. Tukio hili ambalo kauli yake mbiu ni wezesha elimu, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema financing education, ni muhimu kabisa katika kuitaka jamii pamoja na viongozi wetu kuwa na maono, lakini pia kujitoa, lakini pia kuihamasisha jamii ili wote kwa pamoja tuone haja ya kuiwezesha elimu, kusaidia maendeleo ya elimu katika eneo letu ambalo ni wilaya ya Ludewa au halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Tunapoadhimisha siku hii katika eneo hili, ni wazi kwamba mna bahati pia ya pekee, kwani kata ya Milo ina shule takribani 5 ambazo zipo kwenye eneo la mradi. Pigeni makofi kwa kuchaguliwa Mavala. Lakini ni fursa pia ya pekee kwa shule hii ya Mavala, kwani imechaguliwa katika zoezi hili la kuhamasisha elimu, na ni shule pia ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi imeweza pia kuongoza kwa kufanya vizuri kitaaluma katika shule zilizo katika eneo la mradi. Makofi kwenu. Hii ni bahati ya pekee kwa sababu wakati mwingine pia tunapenda kufanya matukio haya kwenye ama shule iliyofanya vyema sana au shule ambayo imekuwa na ufaulu duni. Nia na makusudi ni kuhamasisha suala zima la utoaji wa elimu, elimu bora kwa wote.
Wezesha elimu, stawisha jamii, wezesha elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii ya leo pia ina mantiki yake. Ni siku ambayo imetolewa hasa katika maendeleo endelevu. Katika ajenda ya maendeleo endelevu au tunasema malengo ya maendeleo endelevu ambayo yako 17, katika hayo lile lengo namba 4 linahusu elimu. Kutoa elimu kwa usawa, kutoa elimu inayozingatia jinsia, kutoa elimu ambayo inazingatia ujumuishi. Katika ajenda hii ni wazi kwamba tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza malengo hayo ya maendeleo endelevu. Mavala oye! Mavala safi!
Tangu mwaka 2014 shirika la SHIPO baada ya kutambua kuwa changamoto mbalimbali zilizopo katika shule za msingi hurudisha nyuma jitihada za kupandisha ufaulu, lilianza kuboresha miundombinu katika shule hizo kwa kusaidia ujenzi wa miundombinu kwa awamu.
Tunafanya kwa nia ya kufundisha jamii kwamba kila mmoja ana nafasi yake, ana jukumu lake kufanikisha mchakato mzima wa elimu. Kwa hiyo nia yetu ndio hiyo kubwa kuwepo hapa kwa maana ya kutekeleza mipango hii ya kielimu ni ya kitaifa, lakini yametokana na ajenda ile ya kimataifa, na ndiyo maana sasa tunaileta kuitekeleza ndani ya nchi yetu, ndani ya maeneo yetu, na kuwaelimisha pia wadau wengine, mashirika mengine ambayo hayafanyi kitu cha namna hii. Elimu yetu bado iko chini sana. Wanafunzi wetu wengi wanamaliza shule hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu vizuri. Wengi tunashuhudia wakienda sekondari hawana ujuzi huo wa kusoma, kuandika na kuhesabu vizuri kama ilivyo lengo la elimu ya msingi.
Licha kusaidia katika ujenzi huo, shirika pia lilitoa mafunzo kwa walimu na wanafunzi kamati za shule yanayohusu utawala bora ili kuwa na uelewa mpana juu ya masuala yahusuyo elimu.
Naam, shughuli ambazo tumekuwa tukizisaidia shule hizi ni pamoja na hasa zile ambazo zinalenga kuboresha usimamizi na utawala shuleni, kwa maana ndio chanzo cha kuwezesha kitu kufanyika vizuri. Lakini tunamlenga pia mwalimu, kwa maana ya kwamba tunatoa mafunzo ya walimu. Tunalenga mazingira ya kujifunzia na kufundishia, kwa maana ya kwamba tunaangalia miundombinu kama hivi madarasa, tunaangalia miundombinu kama vyoo, tunaangalia miundombinu jiko, bwalo kwa ajili ya chakula, sio, tunaangalia miundombinu ya maji. Hata hapa inaonekana kuna miradi ya maji tumeweza kusaidia. Lakini tunaangalia pia haki za mtoto. Nini wajibu wa mzazi, nini wajibu wa jamii kuona kwamba mtoto anapata haki yake ya elimu. Kwa hiyo katika malengo haya yote, mikakati tuliyojiwekea, tunakuwa na shughuli mbalimbali kama vile mafunzo ya kamati za shule, mafunzo ya wazazi, tunakuwa na mafunzo ya walimu, lakini pia tunakuwa na mafunzo ya kamati mbalimbali ambazo zinasaidia kutoa na kuboresha elimu kwenye maeneo yetu.
Shirika la SHIPO pia lilitoa msaada wa miche ya miti ambao na matunda aina ya parachichi katika shule za msingi 24 kutoka kata 6 ili kusaidia kujiwezesha kiuchumi wakati wa kipindi cha mavuno.
Sijali Ali Semindu ni afisa ugani kilimo kata ya Milo. Mradi huu wa SHIPO WeWorld kwa upande wa matunda na mboga za majani umesaidia kiasi kikubwa sana kwenye shule, kwa sababu shule zetu zote zinapata chakula cha mchana, na mlo kukamilika ni lazima uwepo na mboga na matunda, ambalo swala hilo nafikiri limekamilika kwa asilimia kubwa. Tumepokea miche 510 kwa shule zote tano za shule za kata ya Milo, na mpaka sasa nafikiri kama unavyoona matunda, tuko kwenye hatua ya uzalishaji. Watoto wanapata chakula cha mchana kikiwa na matunda, lakini pia kule kuna bustani ya mboga ambayo pia watoto wanapata na bustani na mboga za majani.
Vipi umeambukiza vipi kwenye jamii sasa kilimo hiki?
Haya mashamba nafikiri wakati tunaanzisha tulikuwa tunashirikisha wazazi, yani jamii ilikuwa inashiriki moja kwa moja.
Haya mashimo, upandaji, hatua zote zilishiriki na wazazi wenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa tuna hekta karibu 24 nje ya hizi za shule kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wameambukizwa vizuri, na kwa kadri tunavyozidi kuendelea uzalishaji unazidi mwaka hadi mwaka.
Almost mradi wa parachichi nao umetusaidia kwa sababu mpaka sasa kwa matunda ya awali kutokana na mradi wa parachichi ambao SHIPO walitusaidia, tumeshaanza kula matunda ya mchumo wa kwanza kwa ajili ya kuboresha afya za wanafunzi wetu.
Kila mwaka shirika huadhimisha wiki ya elimu duniani, ambapo siku hiyo shule iliyofanya vizuri hupewa zawadi mbalimbali ikiwemo kombe la elimu pamoja na shughuli mbalimbali ambazo hufanywa kwa lengo la kuhamasisha wazazi kuona umuhimu wa elimu kwa watoto wao na kuongeza ari ya masomo kwa wanafunzi kwa kuwapa zawadi mbalimbali vikiwemo vifaa vya shule.
Chap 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 chap. Haya, namba 1 na namba 2. Tunarudia eh? 1 namba 2. Haya. Tusikilize tena. Namba 1. Walimu wetu wa makofi kwao. Walimu wetu wakiwa wamejinoma.
SHIPO wametuwezesha. Ima mkaulize kama wote wanajua. Ima mkaulize kama wote wanajua. Taaluma wameiboresha. Taaluma wameiboresha. Ima mkaulize kama wote wanajua. Ima mkaulize kama wote wanajua. Na vitabu wametuletea. Na vitabu wametuletea. Ima mkaulize kama wote wanajua. Ima mkaulize kama wote wanajua. Na bwalo wametujengea. Na bwalo wametujengea. Ima mkaulize kama wote wanajua. Ima mkaulize kama wote wanajua. Na vyoo wametujengea. Na vyoo wametujengea. Ima mkaulize kama wote wanajua. Ima mkaulize kama wote wanajua. Parachichi wametupandia. Parachichi wametupandia. Ima mkaulize kama wote wanajua.
Hiyo tumesapoti vitabu vya sayansi na teknolojia darasa la 4 pamoja na stadi za kazi darasa la 5, ili angalau utoaji wa elimu uweze kuenda kufuatana na muhtasari pamoja na mtaala na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Nasema hivyo, naamini kwamba walimu sasa hawana changamoto kubwa sana, kwa sababu uwezeshaji ule ulifanya kitabu kimoja kwa madarasa hayo ukasoma na watoto wawili. Kwa hiyo nadhani kwa kiasi fulani shirika limewezesha shughuli za elimu kuweza kuboreka. Tunaamini wazazi wa maeneo haya, wazazi wa wilaya ya Ludewa, wazazi wa kata hizi 6, wazazi wa shule hizi 24 wakishikamana vizuri na kamati za shule na walimu pamoja na jamii inayozunguka shule, taaluma inaweza ikapanda juu. Umezungumza mgeni rasmi katika hotuba yako kwamba baadhi ya maeneo wazazi wanaambia wanafunzi msifanye vizuri mitihani. Kitu hicho tukilani kabisa sote. Wazazi wenzangu mlioko hapa, elimu ni haki ya mtoto. Mpeni elimu mtoto kusudi iweze kumsaidia baadaye kujikomboa kimaisha. Sisi ni watu wazima tayari, hiyo ni haki ya msingi ya mtoto. Kwa hiyo tunasema kama ambavyo umesema, sisi SHIPO na WeWorld tunasema asante sana kwa maneno yako mgeni rasmi. Tunaomba walimu na wazazi mkayafanyie kazi maelekezo ya mgeni rasmi ili kuweza kuboresha elimu katika maeneo haya.
Mwaka huu wa 2021 kilele cha wiki ya elimu duniani kimefanyika katika shule ya msingi Mavala kata ya Milo, shule ambayo ilifanya vizuri katika mtihani wa darasa la 7 mwaka 2020 na kuibuka mshindi kwa shule zilizopo katika mradi kwa kuwa nafasi ya kwanza, shule ambayo pia ilijinyakulia zawadi mbalimbali likiwemo kombe la elimu.
Shule hii pia iliongoza shule za serikali katika mtihani huo wa mwaka 2020 kwa kushika nafasi ya kwanza na kuwa nafasi ya pili kiwilaya baada ya kuongozwa na shule moja binafsi, ikiwa ni matokeo chanya yaliyotokana na mradi. Kwa niaba ya wanafunzi wote wa shule ya msingi Mavala, mwanafunzi Judith Haule alitoa shukrani kwa shule hiyo kuchaguliwa kuadhimisha wiki ya elimu duniani, ambaye pia alilishukuru shirika kwa misaada mbalimbali walioitoa ambayo imechangia taaluma kupanda.
Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa walimu wote, wazazi na shirika la SHIPO kwa kutuboreshea mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji na kutuwezesha kupata elimu bora. Ndugu mgeni rasmi, shirika la SHIPO kwa kushirikiana na walimu pamoja na jamii tumefanikiwa kupanda matunda aina ya parachichi yapatayo 180. Pia shirika la SHIPO wameweza kutuboreshea miundombinu ya maji, wametujengea vyoo, wametengeneza madawati, meza, viti na makabati yenye ubora. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na hayo, shirika la SHIPO wametujengea bwalo zuri pamoja na jiko, hivyo wanastahili pongezi za dhati. Vile wametununulia vitabu vya kujifunzia na kufundishia.
Wageni mbalimbali waliohudhuria katika siku hii muhimu ya kilele cha wiki ya elimu duniani, akiwemo afisa ya elimu msingi wilaya ya Ludewa Bwana Daniel Makorere ambaye alimwakilisha mkurugenzi pamoja na mambo mengine, walishukuru shirika la SHIPO pamoja na wafadhili kwa kazi nzuri wanayoifanya katika idara ya elimu msingi, huku akiwataka wazazi kuendelea kushirikiana nao.
Mimi na halmashauri yetu na wilaya yetu ya Ludewa tunawashukuru kwa sababu kitendo mlichokifanya kuzungukia shule zetu mkawawezesha wakapata miundombinu. Yaani mpaka nikizunguka na pita pita naangalia wiwa SHIPO. Nikajiuliza hao ndugu zetu wametokea wapi? Nikapata majibu. Lakini wakaangalia angalia wanasaidia miundombinu. Miundombinu. Kama madarasa yapo mazuri ya kujifunzia, mwalimu nitafundisha kwa raha na starehe na mtoto atakaa atafundisha inavyotakiwa. Sio kama enzi zetu tumesomea kwenye miembe, tumekaa kwenye jiwe. Wanakumbuka wale wa zamani tulianza mwaka 1975. Wale wa sisi tulioanza baada ya operation vijiji ndio sisi. Tumezeeka zeeka kidogo. Lakini ni tofauti na enzi zetu na enzi hizi. Kwa hiyo tunahitaji tunapopata mtu akatusaidia na wananchi mkatuunga mkono kwa kushiriki kikamilifu, maendeleo yatakuwepo.
Lakini kwa kupitia shirika la SHIPO ninaamini wazazi tumejifunza kwamba kama mzazi, kama mlezi, kama mdau wa elimu, kuna sehemu ambapo inabidi ushirikishwe au ushiriki moja kwa moja. Niwapongeze wazazi wa Milo Mavala kwa jitihada ambazo mnazifanya kuonyesha ushirikiano. Lakini bado kuna changamoto ya kutokuwajibika kikamilifu kwa swala la watoto. Nafikiri hapa kama mzazi umejifunza. Tumeona kwamba ameitwa mzazi, anaulizwa mtoto yuko wapi, mtoto haeleweki. Lakini sasa mtoto anatoka kwenye jamii na anakuja shuleni. Manake mtoto kama hayupo hapo, manake bado yuko kwenye jamii. Manake sasa mzazi, mlezi, jamii tuna kazi moja kufuatilia maendeleo ya mtoto. Tunaposema ufuatiliaji, sio mwalimu peke yake, sio afisa elimu peke yake, ni pamoja na mzazi.
Ili hawa watoto wetu waweze kuvutiwa na shule, motisha ni kitu cha msingi sana. Unapommotisha mtoto unamvutia aone umuhimu wa kuhudhuria shuleni. Hicho ndicho kikubwa wamekifanya hapa, na tumeona watoto walivyojitoa muhanga kuja hapa mbele kufanya vitu mbalimbali kwa kuvutiwa na nini? Zawadi. Hiyo ndio motisha. Sasa motisha sio lazima iwe pesa, ni kitu chochote ambacho kitamfanya yule mtoto apende zaidi shule. Na sisi tunatakiwa tufanye hivyo kama jamii, kama wazazi, kama walezi. Wenzetu wametukumbusha wajibu wetu katika kusimamia swala la elimu, katika kuwamotisha watoto wetu ili waipende shule.
Wazazi na walimu kutoka shule ya msingi Mavala katika siku ya maadhimisho walieleza namna walivyoshiriki katika kuinua elimu.
Kwa majina naitwa Kastori Komba, ni mzazi. Nini kifanyike? Mimi nadhani ni kwamba wazazi, sisi wazazi pamoja na serikali yetu kuu pamoja na serikali ya halmashauri ya wilaya tuungane kwa pamoja katika kusaidia kusukuma mbele gurudumu hili la elimu. Tukiungana kwa pamoja na uhakika kwamba elimu yetu itakuwa juu. Lakini kwa upande wa SHIPO tunawashukuru sana pia. Wameweza kusaidia vitu vingi sana. Mfano ujenzi wa madarasa, ujenzi wa nyumba, ujenzi wa visima, ujenzi wa vyoo bora, pia vifaa vingi kama vya kujikinga na corona. Ni kwa ujumla ni washukuru sana SHIPO, maana bila wao nina imani kwamba vitu vingi tungekuwa nyuma sana. Hivyo nipende kuasa na mashirika mengine pia zaidi ya SHIPO waendelee kutusaidia ili tuweze kusukuma mbele gurudumu hili la elimu.
Jina naitwa Mwalimu Vitalia Mtega wa shule ya msingi Mavala, ni mtaaluma. Awali ya yote natanguliza shukrani zangu za dhati kwa shirika la SHIPO kwa sababu limeshiriki kwa kiasi kikubwa kuifanya taaluma ya shule ya msingi ikawa vizuri, ambapo iliweza kupelekea mpaka tukashika nafasi ya pili kiwilaya. Awali kwamba taaluma ya shule yetu ya msingi Mavala ilikuwa ni ya wastani, lakini baada ya shirika la SHIPO kuingia katika shule yetu ya msingi Mavala, kwa kweli mambo yalibadilika. Kwanza walianza na kutupeleka sisi walimu kwenye mafunzo ya namna ya kuwafundisha wanafunzi wetu. Sambamba na hayo, wakawa wanaendelea kutolea vifaa vya kuturahisishia zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji madarasani kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo mpaka sasa taaluma ya shule yetu ni nzuri. SHIPO imeshiriki kwa kiasi kikubwa kuifanya taaluma ya shule yetu ya msingi Mavala kuwa nzuri.
Mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnaboresha elimu kwa watoto wenu? Karibu sana, ukianza kutambulisha na majina. Angalia hapa.
Majina naitwa Melina Haule, ni mwananchi wa kijiji cha Mavala. Mimi toka asubuhi nilivyoona hapa nimeshukuru sana kwa watu wa SHIPO kwa kuweza kutuhimizia sana kwa uwezo wa sisi wazazi kuhimiza wanafunzi katika masomo. Kwa hiyo naomba kwa msaada wetu, kwa upande wetu majengo ya walimu tunaona yamechakaa, tunaomba msaada kwenu kwa watu wa SHIPO.
Asante kwa kutufuatilia, na huu ndio mwisho wa makala hii fupi. Kwa heri kwa sasa.